Hata nimeingia hapo kwako, kuna mtu anashona hapo nje mwanaume. Bazaje.
Iwe genga igulu mukono gwe.
Mimi ni mama chair lady wa Banana Widows Vihiga County. Hapa tuko katika mradi wa Ikonza branch. Tuko na miradi karibu 15 na hii ni mmoja wao. Tuliishi katika upweke hapo mbeleni, lakini Mungu ni mwaminifu. Ametuletea kijana shupavu ambaye anaitwa Honorable Francis Ominde. Wakati tulianza hii kazi ama hizi miradi, hatukukuwa na matumaini ya kwamba tutaweza. Tulianza kama mama wajane watupu, wengine wakashindiwa njiani wakatuacha, lakini saa hii tumechanganyikana. Tuna miradi mbalimbali, tumechanganya wajane na wale hata wanaume. Tunashukuru Mungu kwa umbali huu.
Naitwa Fanis Inzai na natoka Jimaragwa, na tulikuwa na chama yetu ya wajane. Mi mwenyewe ni mlemavu wa macho, sioni na mi silimi, lakini nilikuwa nakaa tu kwa boma. Saa ile nilikuwa nakaa kwa boma, nilisikia oh, kikundi iko, nikaungana na wamama wajane, ndio wakanipeleka kwa kikundi.
Kwa majina naitwa Olibaila Mwena kutoka Ikonza. Nimefurahia hii kikundi na mimi ni mlemavu, sijiwezi wala sifanyi kazi, lakini hii kikundi kinasaidia na naamini ya kwamba Mungu akitupea uzima hapa mbele tutajisikia sana na hii kikundi, kwa maana hii ndizi, niko kwa kikundi ya hii ndizi na naona mafanikio hapa mbele penye tunaenda, na tuko na watoto wadogo wenye wanasoma, wenye wako na mahitaji. Nikiangalia hii kikundi, niko na aminio hii kikundi itasaidia hata kwa school fees. Hii mandizi itasaidia, tutakuwa tunauza na tunapata school fees.
Jina mimi naitwa Jemima Amolo kutoka Kapchemgung. Nilijiunga na wamama wa Banana Widows huku Ikonza kwa muda fulani, lakini saizi nimeona mheshimiwa ametusaidia. Hata saizi nataka kuanzisha Kapchemgung. Wajane wadogo wenye wako Kapchemgung, hamjawahi ona mheshimiwa yoyote mwenye anakuja anawaeleza maendeleo, anawaeleza chochote cha kusaidia. Huwa mnapata tu watu wa kuwapea pesa. Lakini saizi tumepata mheshimiwa Ominde ambaye anaanza maendeleo kwa wamama. Sana sana wajane wenye wako wamekaa tu, hawana miradi yote ya kutafuta pesa, wanangoja tu za kuombaomba. Nawaambia kwamba mtoke kwa vitu za kuombaomba, tutafute, tufanye kazi na mikono yetu miwili, tutafute tufanye biashara na tufanye kazi ya shamba. Banana Widows inatusaidia. Kwa hivyo Kapchemgung ninaleta hiyo mradi hivi karibuni, mheshimiwa anakuja huko hapo kwangu, tutaanza hiyo miradi ya ndizi, alafu baadaye tutaendelea na ya nyuki.
Kwangu mimi nafurahia sana kwa Bwana Ominde. Tulikuwa tumetengeneza chama chetu cha wajane, na ikawa siku moja chair lady wetu akatoka kaenda kwa Bwana Ominde, na alikuwa anaenda kutafuta huko msaada kwa sababu ya karo ya mtoto. Lakini tunashukuru kwa sababu Bwana Ominde alimjenga akamwambia kwamba nenda ukusanye wamama Na wakati alikuja akatusaidia, akatufundisha kupanda mandizi na akatupatia mbegu ya kwanza ya kupanda mandizi. Na ikawa mandizi ya kwanza tulipanda upande wa Gimarakwa. Wakati tuliona imezaana, alitusaidia tena tukatoako mbegu kidogo, naye akatupatia tena mbegu ingine, tukakuja tukaanzisha tena mradi ingine hapo Ikonza. Kwa hivyo tunafurahia kwamba siku ya leo amekuja kutazama mradi wetu wa Ikonza wa mandizi na amepata kwamba inaendelea mzuri.
Kikundi cha Ikonza Banana Widows Group, na ni moja vile vikundi nimeanzisha katika hii county kujaribu kuinua wamama ambao ni wajane na pia wale wengine ambao wangependa kujiunga nao ambao hata kama sio wajane lakini wanao umuhimu wa hii miradi. Na niliona wamama ikawa kwamba njia rahisi ya kuwasaidia si kuwapa pesa. Mwanzo sina pesa, lakini hata pesa ningewapa ingekuwa ya muda tu. Nikawaambia mradi wa ndizi, na unavyoona hizi ndizi zimefanya vizuri, na nikawaambia wapande ndani maharagwe kisha watapanda mboga na kadhalika. So huu ni mradi wa mama ambao matumaini yangu ni kwamba kwa muda mfupi ujao watakuwa wameanza kuuza hizi ndizi, watakuwa wameanza kusambaza kwao nyumbani, na itakuwa ni project ambayo kwangu ni kile tunasema empowerment ya kuwafanya wawe wakiishi maisha ya baadaye kwa furaha kidogo. Na pili, leo hii tumejadiliana, nimeamua kwamba tawaletea mizinga ya nyuki hapa kwa vile maeneo haya mazingira ni mazuri kwa ufugaji wa nyuki. So kwa muda mfupi ujao nitawapeleka kwa mafunzo kidogo kuhusu ufugaji wa nyuki. Na baada ya hiyo taka tumeona shamba lao ni nzuri kwa ufugaji wa nyuki, kuna maua, kuna shamba la kutosha ambalo hauwezi ukapanda chochote kingine ila labda tufuge nyuki. Na nina matumaini kwamba kwa muda mfupi ujao, miezi miwili mmoja hivi, tutakuwa na mizinga karibu 100 hapa ya kisasa ambayo hawa mama watafuga nyuki, na labda kufika mwisho wa mwaka huu wataanza kuona matunda ya ufugaji wa nyuki.
Oh, hii kaje.
Mama direct.
Hao ndio wenye hii miradi.
Nzina mbulizi la kondo.
Mungu mgambo asubuhi. Iwe kana mume ni wandu witi.